Ikifika tu usiku mshamaliza kula, Abdalla na Onyango wako juu, unakasirika tu hapa hapa kwa sitting room bila sababu. Kitambo ufike bedroom unakuwa tuna usingizi wa kimapepo, unaenda kulala kama ni kama samaki inaenda kupimwa. Kwani hiyo usingizi ni wa nini? Kwani wewe umeona ni usingizi wa nini? Mary ashaenda, mke wangu, jamani, sina kuongelesha jamani, nimechoka mimi. Ashaenda kabisa. Akiamka asubuhi anakuuliza nilikukosea? Jamani, Mungu anisamee hii usingizi jamani, nakemea, nakemea. Kwanza mtu humalizwa nguvu. Sasa ukiona hao panya na hao kunguni na mende, ujue stage 2 yaja. Lakini sasa nikwambie mwingine, sababu huwa wanakuja watu wangapi? Kunguni, panya na mende. Mende wanakuja, mende wengine wanakuja ni wakubwa, unasema hii ni ya chooni. Lakini vile anavyotembea, na ni mmoja tu ama wako wawili, anakuja ni mkubwa mpaka anaanza ni red mpaka anaanza kuwa maroon color. Hata ukimuua unajiuliza naibeba naitupa wapi? Na saa zingine anaamua tu anatembea na ujeuri. Ukienda kumpiga amekimbia akaenda. Utamtafuta utamwacha. Ukifungua mlango tu ukienda washroom ndio huyo ako peke yake juu ya ile sink na pembe zake. Nasema huu ni mende gani? Ukimuua kesho wako wangapi? Si wengi. Ukimuua tena utapata mwingine. Na ukimaliza wanakuja wale wadogo wadogo. Sasa hao ni waaibu juu ya meza, unaweka chakula hivi ndio unamuona kando ya dishi. Na uko na wageni ndio unamuona ndio huyu amepanda juu ya dishi. Anaangalia sima. Na ukimpuliza na duma hasikii. Hao ndio hawakufi kabisa. Tudogo tudogo hivi. Yeye hata umpulize na dumu ile ya unga ni kama umempaka poda, umemfanyia podoshi. Unakuwa unamwekea makeup. Hawakufi. Amen. Madhabahu ile sasa huwa inafanya hivyo, then biashara yako inaanza kuenda hivi. Madeni, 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 madeni mpaka uishiwe kutoka kwa self. Kwa hata kama ulikuwa na nyumba yako umejenga, utaiuza ili ukodishe, uokoe ile biashara yako. Ukitoka hapo uanze kwa nyumba ya self, bedroom ngapi? Ukitoka hapo urudi kwa two room house, tunaitanga double room, sijui Nairobi mnahitaji ni hivyo. Ukitoka hapo ndio ingie kwa single. Ukiingia hapo kwa single uko na hasira na kanisa, hauendi kanisani, uliishiwa. Mwishowe yule mtoto wako wa mwisho unaanza kutembea from this church to another. Madhabahu iliyokupiga imekumaliza, kwisha. Alafu unaanza kuenda matanga, babako amekufa, ndugu yako amekufa, mtoto mkubwa amekufa, mwingine anavuta bangi. Hivyo ndivyo madhabahu huua watu. Leo hii Mungu akupe hekima, tuyavunje hayo madhabahu yote